Sasa hamjamboni tena, karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana. Kwa majina kwanza, kwa wale ambao ni wageni, ni Betty Katuku Chanzi, kama vile mnaliona pale, mnavyoliona hapo. So most welcome na share, comment and subscribe. Notification bell please, make sure una gusa hapo ili wakati wowote nitakapokuwa na post video nyingine pia mnaweza kuona. So leo nataka niongee kuhusu kuosha uke wa wanawake. Sisi kina mama, sisi tuache kutumia tishu. Tujaribu kuacha kutumia tishu. Kwa sababu gani? Tishu ndo mostly zinaleta infection. Zimeleta infection sana. So leo nimeleta kitu practical, ni kama limau. Hili ni limau na tayari kama nimesema tu example iwe ni kama uke. So hizi ni lips. Tumeelewana? Hizi ni lips za mwanamke pale kwa ule uke pale ndani. Alafu hapa ni hapa pale pana clit. Kala karagu pale. Na ikiwa hapa kuna karagu hapa chini katikati yake ndani huwa kuna G-spot. Ambao sasa ndo nimeweka kamshimo hapa chini mahali ambapo kwatatolekea mikojo. Hapa chini sasa ni pale pa kuendea chooni pale kwa kukunyia. Sasa wakati ukienda chooni umeenda kufanya haja kubwa, alafu umefanya nini? Umetumia tishu. Zile choo hukupeleka kwa nyuma, of course umeleta kwa mbele. Na ukajitia kamba umefuta kabisa. Kuna choo nyingine huwa inaganda. Huwa inaganda kabisa, ukifanya hivi huwa haiendi. Hata ukitumia nini huwa haiendi. Unaona kama umesafishika, kumbe bado hujasafishika. Ile kitu imerudi pale katikati. Na kadri inaporudi pale katikati, wakati ukitembea zinaingia ndani sasa. Ule uchafu unaingia ndani. Nafikiri tunaelewana. Sasa wewe kama mwanamke unatakana ujioshe vipi? Ukiwa uko pale nyumbani, unatakana ujioshe vipi ili usiwe na infection, usiwe ukinuka vibaya, mikojo, usiwe ukinuka yani harufu ambayo haieleweki eleweki, si jasho na si mikojo na wala si choo. Yaani wewe uko hapo hapo tu katikati. Nikaleta hii. Tena nataka nieleze kwamba sisi wanawake tuko na lips tofauti. Hizi lips ziko tofauti. Kuna wale ambao wako na zile za kupepea, kuna zile ambazo ziko strong kama hiki kidole, na kuna zile ambazo ni ndogo kabisa, huwa hakuna hapa. Yaani hiyo ni kambe ni ngozi, lakini hizo ndo lips za huyo mwanamke tayari. Wanawake wako na lips tofauti tofauti. Na katika hizi lips ambazo ni lips za kuma hizi ama uke, huwa ziko na utamu wake. Upande wa sex huwa ziko na upande wa utamu wake. Utamu wake ni nini? Inategemea ni mwanaume mwenye anakunyonya kule ukeni. Yaani mwenye anashughulikia kule ukeni anakunyonya vipi ili unasikia kwamba umenyonywa vizuri, ama unasikia kambe unataka kukojozwa. Kwa sababu kuna vile mwanaume anaweza kushughulikia tu hizi lips mbili na hii clit na nani inaitwaje, na kuingiza kama ni kidole kule ndani, ukasikia kambe ni kukojoa unakojoa. Inategemea ni mwanaume wa aina gani mwenye anashughulikia hapo mahali. Sasa nikirudi kwa upande wa kuosha, tafadhali make sure kwanza mikono yako ni misafi na hizi lips zako hizi umezisafisha vizuri, unazisafisha. Never ever usiwahi kuweka sabuni, usiwahi kuweka shampoo, usiwahi kuweka panga. Yaani hizi sabuni hizi, usiseme ati haina harufu, haina chemicals, sijui haina nini naweza kutumia. Never. Huo uke wachana nao hivyo hivyo, tumia tu maji peke yake kama inawezekana. Kama uko na shida zaidi ya hapo, steam ama uende hospitali, uende ukaangaliwe nini uko na shida, ama ufanye steaming. Steaming nilisema utatumia tu karafuu na limau na maji. Unachemsha yale maji vizuri, alafu unakalia, unajisteam kama vile unavyosteam uso wako, unakuwa unang'ara, unakuwa mwepesi, unakuwa mzuri, nyororo. Hivyo ndo unatakana usteam kule chini, na kuma yako inakuwa very healthy. Na hapo sasa ndo utakuwa yani infection hazita kusongelea karibu. So kuosha, Tuseme kuosha sasa, unaosha hizi lips vizuri kwanza, unang'arisha vizuri kabisa. Sasa tukienda kwa G-spot pale ndani, maanake hapo ndo kumebeba uchafu wote ule, na isiwe wewe mwanamke basi ni yule mwanamke wa una huyu na huyu na huyu na huyu, na wewe mwenyewe huwezi kujiosha mwenyewe. Unaweza kuwa pengine una hiyo kazi inaweza kukusaidia kininino, lakini hakikisha pale ndani unajua kupaosha vizuri. Kwa G-spot hakikisha hiki kidole moja umeshika kwanza, utajaribu kama example hivi, alafu hiki kidole kimoja utashika hii lips moja utasongeza kwa upande wa nje, na hiki kidole kirefu sasa hiki ndio utaingiza pale kwa ile G-spot, na maji huku unamwagia, unazungusha kile kidole chako. Unaweza kutumia towel kama ni kataweli kadogo hivi kepesi hivyo, usitumie taweli kubwa ambayo itakuumiza, na hakikisha taweli yenyewe iko na maji na iwe ni safi. And then unaingiza pale ndani, unasugua vizuri pole pole, gently, bila wasiwasi, bila kelele, and then unang'arisha pale mahali. Ukienda chooni, hakikisha ukinya, make sure unaosha na maji, si tishu. Usilete tishu kutoka chini kwenda juu. Hiki ni kiaragwe hiki, na hiki kiaragwe ni kile huwa kina utamu kabisa. Kwa wale ambao mnasema mimi sijui nini kiaragwe kiko wapi, kiaragwe huwa kiko mahali hapa juu hivi, na G-spot huwa iko ndani. Ukiingiza tu kidole chako wewe mwenyewe kama mwanamke huwa unaisikia, huwa unakisikia kabisa kiko hapo ki G-spot. Hizo vitu viwili huwa vinafanya mwanamke anakuwa kwanza, anakuwa ana feelings nyingi sana, na inategemea na huyo bwanake mwenye mwanamke, mwanamume wake mwenye anamnyonya hizi lips anazichezea vipi. Zina utamu wake kama nilivyosema, zina utamu wake. Karibuni tena katika chaneli yangu. Ikiwa kuna maswali yoyote hapo comment. Namba yangu ni kama ifuatayo +97333876004. Tumeelewana? Nawapenda sana. Kwa karibuni tena katika darasa lingine baadaye, wakati mwingine.